Mtazamaji, kinachoendelea kaskazini mashariki mwa Kenya na sehemu nyingine kimetambuliwa ama kimetambulika kuwa kitendo cha magaidi kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya dini. Lakini si kwa wasichana hawa wawili kutoka imani tofauti ambao wana ulemavu wa kusikia waliokuja pamoja na mbinu ya kutangamana kwa kila wafanyalo katika hali ya kupiga vita jitihada za magaidi. Hamza Yusuf anaarifu kwa kina.
Mauaji ya Wakenya 28 yaliyotekelezwa na kundi la Al-Shabaab kule Mandera yamekuwa gumzo la wiki hii, hasa katika vyombo vya habari na hata kwenye mitandao ya kijamii. Kitendo hicho cha kikatili na cha kuogofya kimetajwa kuwa lengo la kugawanya taifa kwa misingi ya kidini. Hebu tizama jinsi Hadija Nur na Mary Wambui, wasichana wenye umri mdogo, wanavyopendana licha ya kuwa wana dini tofauti. Wawili hawa walizaliwa na ulemavu wa kutosikia. Hadija Nur ni mzaliwa wa Wajir na Wambui ni mzaliwa wa eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega. Walipatana kwenye kongamano la viziwi lililoandaliwa mjini Mombasa mwaka 2011 na tangu wakati huo wamekuwa wandani wa chanda na pete.
Tukaenda mahali kunaitwa Likoni. Tukafika Likoni ndio kulikuwa na tamasha za michezo. Tukiwa pale tu kule mahali pa kulala, unajulishwa mahali pa kulala, tukawa tunagawanywa watu tofauti, ndio nikapatana na Wambui mwenzangu hapa.
Ili kufanikisha uhusiano wao, Wambui huvaa mavazi ya Kiislamu naye Hadija hufanya vivyo hivyo. Wao hujadili mambo mbalimbali yanayohusu licha ya kusaidiana wakati ambapo jambo la dharura linapotokea.
So mi huenda namtembelea na yeye ananitembelea, so wazazi wote wanajuana na tunapendana, kwa hivyo hatuna shida na wazazi, wametukubali vile tulivyo.
Hadija ananisimulia kuwa alikumbana na wakati mgumu maishani kutokana na mazingira aliyokulia ya Wajir, mbali na kukabiliwa na unyanyapaa ikiwemo kukejeliwa kutokana na ulemavu wake.
Mtu akijaribu kuniongelesha wanaona sirudishi, siongei. Sasa wanauliza, huyu kweli ataweza kwenda shule kweli? Wanajaribu kuniongelesha na kuwa hawajui lugha ya ishara, inakuwa ni ngumu.
Wote hawa walimaliza shule mwaka huu na wanasubiri matokeo ya mtihani ya kitaifa. Bila shaka ni mfano mzuri wa kuiga iwapo Mariam Wambui na Hadija Nur wameweza kutangamana na kufanya jambo lolote kwa pamoja, kwa nini tuwapatie maadui nafasi ya kututenganisha kama taifa? Hamza Yusuf, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.